Jina langu naitwa Gordon Kalulunga. Natoka Gordon. Yes. Natoka Nyikani Online TV. Yes. Mheshimiwa, mimi nataka kujua ni utaratibu gani ambao umekuwa na ufanisi katika makusanyo, ule wa awali wa kutumia manguvu kufunga akaunti za watu au wa mauu ambao umepewa sasa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambao unawataka mkusanye kodi kwa ustaarabu.
Utaratibu wa kukusanya kodi kwa kutumia njia za kistaarabu, nadhani kama ambavyo nimesema wakati natoa utangulizi kwamba utaratibu, unasema utaratibu upi ambao umeleta mafanikio. Naweza kusema kwamba utaratibu wa kukusanya kodi kwa njia ya kistaarabu na kwa kutumia weledi umeleta manufaa makubwa sana. Na niwape mfano tu mdogo kwamba tumeona watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba tusipotumia nguvu, tusipotumia task force, labda kodi itafanyaje, itashuka. Kodi imeendelea kukusanywa na bahati nzuri wananchi pia wameonyesha mwamko wa kuonyesha mwitikio mzuri. Cha msingi unahitaji ushirikiano, maana imeita pale ushirikiano. Tumeona kodi imeongezeka kuanzia mwezi wa 4 tumekusanya trilioni 1.32, tukakusanya trilioni 1.34 mwezi wa 5, mwezi wa 6 tukakusanya trilioni 1.8, mwezi wa 7 tumekusanya vizuri pia, mwezi wa 8 tunaendelea vizuri sana. Kwa hiyo niseme ni njia ambayo imeleta tija. Kwanza imeboresha mahusiano yetu na walipa kodi, kwa maana ya kwamba hatufukuzane, hatusukumane. Kwa hiyo imefanya walipa kodi wanajitokeza kuja kwetu na tunawasikilizana, na bahati nzuri wanapokuja kwetu tunajadiliana ile deni tunalipaje. Kwa mfanyabiashara anajieleza na uwezo wa kulipa hiki, tunapata vielezo vyake vinavyothibitisha analipaje, na hakika imeleta tija kubwa sana. Lakini bado nilitoa wito kwa wale ambao huenda hawatekeleze wajibu wao kwa kuheshimu makubaliano. Yasipoheshimika makubaliano, sheria bado inaturuhusu kutumia njia mbadala, kama kwa mfano ile utaratibu wa kuzuia akaunti pale iwe ni kitu cha mwisho. Pale mtu akishindwa kutekeleza wajibu wake, unakuwa huna njia bado urudi kwenye sheria. Lakini tunachoomba sana kila mtu ambaye ni mlipa kodi atekeleze wajibu wake, na anapoitwa aje tuzungumze, asikaidi tena akakaa pembeni akatafuta tena washauri wengine wa pembeni, wakati mamlaka ya kukusanya kodi ni TRA na tuko hapa kwa ajili ya kuwasikiza na kuwatekelezea.